Federation, led by Hussein Mohammed and of course deputized by McDonald Mariga. And of course, Boniface Kimanzi was able to interact and ask, of course, engage with you about what they think about the way forward of football in Kenya.
Na kama unavyojua tuko hapa katika mtaa wa Dagoretti ambapo tuko na mafans wengi hapa ambao watakuwa wanatupatia maoni yao kuhusu uchaguzi wa FKF ambao ulifanyika weekend ambayo ilipita. Mashabiki wengi hapa watakuwa wanatuambia Hussein Mohamed ambaye ameingia pale atakuwa anafanya nini katika ile uchaguzi wa FKF na vile vile pale katika board ya FKF. Vile vile niko na shabiki mmoja hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu uchaguzi wa FKF.
Oh, habari zenyu. Oh, mi naitwa Philip Maina. Mi ni chairman wa Home in Home. Chenye mi naweza sema about uchaguzi yenye ilikuwa, tulikuwa tuna need change cause tumeona ball yetu venye ilikuwa tu inaraniwa tu, yani ni kama boma ya mtu, na pia hata kama ni kwa boma yako kuna venye pia watoi wako wanakuwa na rights na pia bibi ako na right, lazima msikizane. Hii yetu ilikuwa gani one man show. Umsi asiposema kitu vitu hazifanyiki. Expectations zangu kutoka kwa our new FKF President Hussein Mohamed, kutoka kwa historia ya akiwa ya Extreme Super 8, tuliona venye vitu zilikuwa zinaraniwa in a more professional way. If kama team za Nairobi within, yani team 16 walikuwa wanashindania 1 million, manze ilikuwa ni motivation sana, na pia unapata kila month alikuwa na ma sponsors, team zinapata kitu. So expectations zangu si hataki kusema ati itakuwa ni 100% cause pia zile mashida zenye ziko kwanza ni kwanza afagie kuweka vitu in order, but from next year tunajua vitu zitakuwa sawa, but for the first year kutakuwa na challenges pia cause lazima vitu zote ziko in line, but niko na hope na yeye, yes.
Huyu ni shabiki ambaye anasema kwamba yuko na matumaini sana na Hussein Mohamed ambaye ameingia pale kama president wa FKF. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu FKF president ambayo ilifanyika, na tuko na president mpya ambaye ni Hussein Mohamed.
Kwa majina naitwa Humphrey Mori nikiwa coach wa Santos Soccer Academy. Mimi ni baadhi ya wale watu walisaidika sana na Extreme Sport ambayo ilikuwa inaanzishwa na ilianzishwa miaka kadhaa iliyopita na Hussein Mohamed. Hiyo time nilikuwa mchezaji na ndio ilinituma nikaonekana, nikaanza kucheza mpaka level mali nilifika pale juu. Yeye already kwa wale watu wote walikuwa wanasimama uchaguzi ya president, yeye ukiangalia already alikuwa kama 90% alikuwa already ako on cause yeye already tunajua mpande wa grassroots football yeye ni top. Kwa wale walikuwa hapo wote, mimi sikuwa naona ule mtoto alikuwa anashuka na grassroots football. For the first time niliona timu inacheza grassroots football na wanalipwa, watu wanapata kila end month walikuwa wanapata 10,000 just for upkeep ya kila team. Kila team ilikuwa inapewa monthly, inapewa do na ni grassroots football. So you can imagine akiwa pale juu sasa, sponsorship kwake kwangi shida. Kama alikuwa grassroots na ako na sponsor, na ligi yetu ya taifa sasa hiyo haina hata sponsor. In fact hata hiyo mwaka nakumbuka walicheza ball wakaambiwa asanti. Namba 1 ilikuwa ni Gor Mahia, wakaambiwa hakuna kitu atapatiwa juu ati ligi haikuwa na sponsor, which is very bad. So mimi kwangu niko na matumaini yangu 100% sure the guy is very much capable of changing football in this country, although ita take time because ni ngumu sana ku change tu kitu imekuwa ikifanyika for 8 years, uchange ikuonekane mpya. But as time goes, believe me or not, things gonna be very, very, very much different in Kenyan football.
Yes, huyo ni shabiki ambaye anasema kwamba with the time tumpatie muda ule Hussein Mohamed ambaye ni president aliingia pale katika FKF na atakuwa anaendesha gurudumu la FKF ambapo ni ligi ya hapa Kenya imekuwa ikifanya fanya hivi na zurura zurura, lakini bado tunategemea ule Hussein Mohamed. Tuko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu uchaguzi wa FKF na Hussein Mohamed atakuwa anafanya kazi pale katika FKF.
Wamekuliwa na nzige, utumizi mbaya wa pesa. Mi ningependa kuona accountability na watu wawekwe ndani kwa vile wametumia pesa ya FIFA na nchi vibaya, ndio iwe funzo pia, ndio baada ya miaka 4 pia tu ndio mtu akiingia pale asifuje, na pia matumaini iko juu na hope Kenya tunaenda World Cup 2030, Kenya tutaenda World Cup.
Na Hussein Mohamed.
Kenya tumekuwa na matatizo sana kuingia katika AFCON na vile vile kuingia kwa World Cup. Unafikiri shida imekuwa gani pale katika timu ya taifa ambayo ni Harambee Stars?
Shida kubwa kwanza, ile ofisi imekuwa, nadhani kwanza kumekuwa na shida kama contract ya coach mmeona. Contract ya coach ilikuwa ni siri ya rais aliyeondoka Nick Mwendwa na coach mwenyewe, na unajua FKF ni mali ya umma. Kwa hivyo kama sisi tunajua mshahara wa William Ruto, kwa nini tusijue contract ya coach Engin Firat? Sasa ndio tunaona anajitokeza, anaanza kusema sijui hakulipwa miezi ngapi, hatujui contract ilikuwa na nini. Na ningependa pia hata huyo rais na wale waliokuwa kwa ofisi wachukuliwe hatua, manake hiyo contract waliificha chini ya mattress, sababu tunajua hata ofisi zilizoondoka unasainishwa contract inafichwa, unafutwa kazi, alafu wanazunguka nyuma. Hata hiyo 75 million najua nadai, unaweza pata hapo pesa ya Engin Firat ni milioni 2, milioni 72 ni za Nick Mwendwa. Kwa hivyo hapo lazima ichunguzwe.
Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wanasema kwamba wako na imani sana na ule Engin Firat, matumaini sana na ule president mpya ambaye ni Hussein Mohamed ameingia pale na atakuwa anaendesha gurudumu la FKF ambayo ni bodi ya uchaguzi hapa nchini Kenya, na ambayo ukiangalia vile mambo imekuwa, wamekuwa wakisema kwamba Kenya imekuwa ikipoteza katika AFCON maana hatujakuwa na president mzuri. Vile vile wanasema kwamba Harambee Stars imekuwa ikizuazua, hatuna talanta ambazo zimekuwa zikiingia pale zenye zinaweza endeleza hali ya soka hapa nchini Kenya. Bila shaka kutoka kwangu sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Tony Kwalanda ukiwa pale studioni.